PHILEMON MALIGA, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Pwani na mjumbe wa Baraza la Biashara la mkoa wa Pwani. Tunashukuru sana kwa kikao kile cha TELE CONFERENCE. Hofu wale wanaozani kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu haiwajali wamachinga, ni kwamba kwa tamko lile sasa sekta yetu binafsi hii imerasimishwa kuwa sekta rasmi kabisa. Ndio maana tumekabidhiwa chini ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Hivyo tufanye kazi kwa uhuru, tufanye maagizo ambayo serikali inatutaka. Lakini pia nitoe wito kwamba kwa wajasiriamali wote lazima tutimize wajibu wetu pia. Wajibu wetu wa kwanza ni kuwa na vitambulisho hivi vilivyoboreshwa vya wajasiriamali, tulipe kodi ili tuweze kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa labda katika kikao chenu cha TELE CONFERENCE na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania KASSIM MAJALIWA ameelezeaje swala la mipato la mitaji kwa machinga?
Swala hilo limewekwa vizuri sana. Tulikuwa na mawaziri wawili, waziri wa TAMISEMI na waziri wa viwanda na biashara pia. Kwa hiyo wameelezea namna ambavyo kundi hili sasa wamedhamiria kuliondoa mahali lilipo kulipeleka juu. Na hata Mama Ummy Mwalimu akasema anatarajia sasa watu hawa wawe wazalishaji, si watu wanaobaki katika level ya chini, waondoke huko waelekee huko hadi wafikie level ya kuwa na viwanda.
Na unawashauri nini ndugu zako machinga wa mkoa wa Pwani kuhusu usalama wao katika utendaji wa shughuli zao?
Nataka niwahakikishie kwamba kwa sasa tuko katika mikono salama ya serikali. Serikali inatutambua sasa, si kama awali ambapo tulikuwa tunafanya kazi kwa ubabaishaji. Tufanye kazi kwa juhudi ili taifa letu liweze kusonga mbele. Na mimi pia nilikuwa na maoni kwamba Mama Samia Suluhu ni mwelevu sana na anataka kutupeleka mbali, lakini hata elimu ya uzalendo kuhusu kodi sasa ningeshauri ianzie kutoka shule za msingi, sekondari na kadhalika, sababu wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Labda kuna fungu lote limefungwa limepangwa kwa ajili ya uwezeshaji wa wajasiriamali.
Fungu lipo tunalipata kwa njia mbalimbali. Njia za awali sasa hivi ni zile za kupitia halmashauri 10% ambayo ni kwa vijana na wanawake, na sasa hivi tena kuna mpango mwingine ambao Waziri Ummy ametuhakikishia kwamba anafanya namna nyingine tena ya kuongeza nguvu kupitia hili kundi.
Labda mwenyekiti wa machinga mkoa wa Pwani, una ziada yoyote kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa majukumu yenu?
Ni kwamba tu natoa wito tujipange, kila sehemu tutakufanyia biashara, tukae tuanze kutoa mapendekezo wapi tunatamani na wapi kunatakiwa tufanyie biashara, kusudi tunapokwenda katika halmashauri zetu kushirikiana na halmashauri zetu tuwe tayari tuna sehemu tulizozipendekeza, ili tunapojadiliana iwe rahisi majadiliano yetu.
Umezungumzia hicho kitambulisho cha wajasiriamali, labda kwa machinga wapya wanaoanza sasa hivi shughuli za kimachinga, wanakipataje hicho kitambulisho?
Hili kitambulisho kinapatikanika kupitia halmashauri zetu zote, lakini pia inapatikanika kwa mtandao, yani ndani ya simu unaweza ukazipata hiki kitambulisho. Kwa hiyo wakituona tutawapa maelekezo, kila mmoja anaweza kujisajili ili mradi akizi vigezo vile vinavyotakiwa kukipata hicho kitambulisho.
Vigezo hivyo?
Vigezo hivi ni kwamba lazima uwe na mtaji ambao mapato yako.